Kwa hiyo nazungumza kwanza vikurubisho vya zinaa, mojawapo nimeanza music. Alghinau raqitu zina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wimbo wowote wa aina yoyote ni kichochezi cha zinaa. Na ukitaka kujua wewe utaona wakati mwingine waimbaji kama wanatoa mawaidha, wanazungumza habari za pepo, utaona anazungumza habari za moto, wanaweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wa manani, kwa uwezo wewe ukaona hawa watu kama labda wanamheshimu Mungu, kumbe hawa ndo watomvu wa nidhamu, kumbe hawa ndo ambao adabu zao fupi, kumbe hawa ndo ambao wasomheshimu Mungu. Inafika pahala mtu anamsifia mwanamke wa zinaa ambaye si mkewe. Ikiwa mtu kumsifia mkewe hadharani itakuwa vibaya, je, ije kuwa mwanamke nje wa ndoa? Ukakaa mke wangu mie hivi, ukakaa mwanamume mzima umekaa kitako, basi mie mke wangu mie hivi, ukawa we una story tu tukilala, wakati mwingine basi unaambia ni sogea kwa huku kidogo, ananiambia sijui mara hivi, ana mikoba yule, ana vitu mbele ya watu nasema hivyo, alafu akaja akachukuliwa huyo mkeo. Je, wengine hutoa aibu, mke wangu mie kama gogo. Ala, we huna adabu we. Gogo lipi? La chama? Huna adabu wewe. Mke wangu mie kakaa kama gogo. Watu sera hizi zinamwagwa ndani ya maskani. Kama hamjijui baadhi yenu wanawake, kuna watu wanaume lakini wana tabia mbaya, hawana adabu. Kasha kumwagia mambo yako yote uwanjani, wakati wewe mwenyewe mwanamke ukiwa kwenye habari zako tu una kiboksi chako unafunika mambo yako hivi, unachukua vitambaa vyako unavificha. Pesa ya mwanamke utaiona, lakini kuna baadhi ya mambo huyaoni. Mnayajua yeye, mnatizani. Hata mumewe mtu hatakiyaona, babu si. Maana anaona kama akiyaona atakihirihika. Na kweli ikiwa kila wakati unaonyesha mambo yako tu yale ya mitihani uliopewa, unaonyesha tu, unaonyesha, mwisho mume ataona kinyaa. Siku mbili tatu anakukimbia. Naona ananikimbia. Ehe. Kwa sababu hukuweza kutunza yale mambo yako. Wengine wana visanduku bubu. Wengine wana viboksi. Msitaki kujua tena. Na wewe nyumbani kwako kuna nini?